Jeshi la Polisi mkoani Kilimanjaro kwa kushirikiana na taasisi zingine za haki ya jinai katika kudhibiti wimbi la mmomonyoko wa maadili katika jamii wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa mbalimbali wa kesi za ubakaji pamoja na ulawiti na kuwafikisha mahakamani na kuhukumiwa. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa polisi ACP Simon Maigwa amesema kuwa mara baada ya ushahidi kutolewa mahakamani, watuhumiwa hao wa ubakaji walihukumiwa ili iweze kuwa funzo kwa watu wengine ambao wana tabia kama hizo. Maigwa amewataja waliohukumiwa kwa kosa la ubakaji kuwa ni pamoja na Sakaja Idi Sakaja mwenye umri wa miaka 61, mtu mzima huyo, lakini mkazi wa wilaya ya Mwanga ambaye alibaka mtoto wa miaka 7, amehukumiwa kifungo cha maisha jela na kazi ngumu. Na vile vile Ernest Kidabiti Nonga mwenye umri wa miaka 56, wote watu wazima hawa, mkazi wa Sanyajuu wilayani Siha, ambako naye pia alibaka mtoto wa miaka 7 na amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Yupo mwingine anaitwa Abedi Salim Kingazi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Ngare Nairobi wilaya ya Siha, alimbaka na kumpa mimba mwanafunzi wa miaka 17 na amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa ajili ya kubaka, lakini pia vile vile miaka 30 kwa ajili ya kumpa ujauzito. Kwa hiyo jumla mtuhumiwa huyo anakuwa amehukumiwa miaka 60 jela. Maigwa amewataja wengine kuwa ni Anton Tadei Mosha mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Moshi wilaya ya Moshi, ambaye alimbaka na kumpa mimba mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 na amehukumiwa kwenda jela kwa kubaka miaka 30 na kumpa mimba mwanafunzi miaka 5, jumla miaka 35 jela. Na mwingine Noel Shaha Urasa mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mkazi wa Uru Mawela wilayani Moshi, alimbaka mtoto wa miaka 9 na amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kamanda Maigwa ameeleza kuwa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linaendelea kufanya operesheni mbalimbali na kuimarisha ulinzi pamoja na usalama wa wananchi katika maeneo yote ya mkoa wa Kilimanjaro, na hali ya usalama inaendelea kuwa shwari. Yaani kama tutaendelea hivi, yani kama jamhuri, kama taifa Tanzania, kama tutaendelea hivi, yani kila ambaye anakuwa anatuhumiwa kwenye tuhuma hizi za ubakaji na ulawiti anakamatwa na vyombo husika, anafikishwa mahakamani na hakimu akishajiridhisha, basi na shaka tunasema akitoa hukumu kama hivi, pengine inaweza ikasaidia. Yani hizi kesi za kufanya hivyo zikiwa zinahukumiwa kwa haraka haraka kama hivi, yani inaweza ikasaidia sana jamii yetu, pengine hivi vitendo vikapungua, kwa sababu pengine wabakaji wataogopa, wataona kwamba sasa hivi hukumu zinakwenda haraka haraka. Lakini kama hivi kesi ikipelekwa inakaa we, inakaa we mpaka mama yule alobakiwa mwanae uchungu unaisha. Alafu mtu unakuta mwingine binadamu, mwingine anakuwa anaugua, anauguliwa, wengine anatokea hivyo, au mwingine anapoteza mpaka maisha kwa kukaa mtu anakaa anasubiri kesi we kila siku kila siku. Lakini kama mahakimu watakuwa wanafanya kuhukumu kama hivi kwa haraka, mtu akibainika kwamba amebaka basi anahukumiwa kwa haraka, pengine wabakaji wangeogopa na kuona kwamba sheria iko kali na sheria inafata mkondo wake kwa haraka, ingesaidia sana. Lakini pia kikubwa, wazazi tuendeleze umakini kwa watoto wetu, tuangalie watoto wetu kwa ukaribu, tuwalinde watoto wetu, tusimwamini mtu yoyote na watoto wetu, tukae tuangalie watoto wetu wenyewe, na hasa kina mama. Maanake hawa watu waliofanya vitendo hivyo kama ulivyoona, kuna mtu ana miaka 61, mwingine ana miaka 50 na mwingine ana miaka 30, watu wazima wenye kujielewa, lakini tu wanaamua kuumiza watoto. Kwa hiyo kikubwa, sisi wazazi pia tuendelee kuwa makini wakati huo sheria ikiwa inafuata mkondo wake, lakini na sisi wazazi tuendelee kuwa makini kwa ajili ya kulinda watoto wetu wasipatwe na mitihani kama hiyo. Tuzungumze nao, tuwaambie ukweli, tujaribu yani kuwa nao muda wote kuliko kuwacha watoto peke yao muda mrefu. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.